Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake mtume na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala kwa mambo mawili. Kwanza, kwa kutuwezesha kuudiriki mwezi wenye baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wapo wengi ambao waliweka mipango yao na matarajio yao ya kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu, lakini kwa sababu ya utashi wake Allah na kudra zake Allah hawakuweza kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu. Mimi na wewe, Allah ametuafikisha tumeweza kuidiriki. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki kuidiriki siku ya leo muda kama huu, hatimaye tumekuja hapa katika majlisi ya dua. Tunaipata dua ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukiwa katika saumu ya mwanzo. Ina miza yake, ina ubora wake, kwa sababu kidogo huwa ni saumu nzito. Mimi nataraji kwa baraka ya saumu na kwa siri zinazopatikana katika saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujibia maombi yetu. Semeni inshallah. Leo tunafanya dua ya tende na upo munasaba kati ya tende na saumu, upo munasaba. Kuna maafikiano hasa kati ya saumu na tende, na ndio maana unakuta hata Mtume Muhammad alikuwa anaftari kwa tende. Tende mbivu zikikosekana, anatumia zile tende ambazo zimevundikwa. Ikikosekana, anatumia maji. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Alikuwa anataka kitu cha kwanza kuingia tumboni kwake baada ya kutekeleza ibada ya saumu iwe ni nini? Iwe ni tende. Inakwenda kukutana na sumu zote, iwe ni sumu za kawaida au zile zisizokuwa za kawaida. Tunasoma katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi sahihi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza, anasema, ni'ma suhurul mu'min at-tamru, daku iliyokuwa bora kwa mu'min ni tende. Yaani hata unapotaka kula daku yako ni vizuri ule tende. Kwa nini? Kwa sababu tende inakupa nguvu wewe baada nisfi saa. Ukiila baada ya nusu saa tu unahisi tofauti katika mwili wako. Na ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru ala rutubat, alikuwa kiftari zile tende mbivu kabla an yusalli, kabla ya kuswali magharibi. Akikosa tende mbivu anaftari zile zilizovundikwa. Ikishindikana tunaambiwa hasan hasawati min ma'i, anaftari kwa maji. Na hata ilipokuwa ikifika Eid al-Fitri, kwa sababu ni sunna kabla ya kwenda kuswali Eid al-Fitri kufuturu. Sasa Mtume alikuwa haendi kuswali swala ya Eid al-Fitri mpaka atumie tende, na alikuwa anazila kwa witri, ima tende tatu au tano au saba. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume bado anatuambia man tasabbaha bi sab'i tamarati ajwatan, yoyote asubuhi atakayeamka akala tende tatu kabla ya kula kitu kingine chochote, tena tende yenyewe iwe ni ajwa, miongoni mwa zile tende za Madina, lam yadhurruhu dhalika alyawmu summun wala sihru. Mtume anasema mtu huyo Hatodhuriwa siku hiyo na sumu wala uchawi. Tende ni kinga ya sumu, tende ni kinga ya uchawi. Na kitu kikishakuwa kina kinga, basi kina uwezo pia wa kuondosha janga ambalo limeisibu afya yako. Kwa hiyo tende inatusaidia vile vile kuondoa sumu za kibaiolojia na zile zisizokuwa za kibaiolojia. Lakini tende inatusaidia kubatilisha uchawi. Ndio maana siku ya kwanza tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya dua ya tende. Na sio kwamba tumefanya kwa bahati mbaya, isipokuwa tulitazama kalenda tukasema lazima Waislamu na wasiokuwa Waislamu Ramadhani ya kwanza watakapokuwa katika saumu tufanye dua ya tende. Lakini pia tumezingatia ya kuwa kuna ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Lakini pia tumezingatia wale kina mama ambao wana dharura, wako katika siku zao. Wao wanatakiwa wazitunze tende hizi mpaka ile magharibi, wenzao watakapokuwa wanafuturu. Maanake kuna kitu ambacho wanatakiwa wakifanye hapa, kama nitakavyoelekeza hapo baadaye. Kile wanachofanya wale walofunga, na wewe unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Kwa nini tende hizi zinatakiwa ziliwe wakati wa kuftari? Nabiyullahi Musa alayhi salam aliwahi kunong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, Ilahi, ewe Mola wangu, hal akramta ahada mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamak, hivi umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Nabiyullahi Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona hiyo ni heshima kubwa amepewa, akadhani hakuna yeyote miongoni mwa viumbe wa Allah anaweza akapewa heshima mfano wa heshima alopewa yeye. Sasa yuamuuliza Allah tabaraka wa taala, hal akramta ahadan mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamak, hivi umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Nabiyullahi Musa akamwambia, ya Musa, inna li ibadan, ewe Musa, hakika mimi ninao waja, saukhrijuhum fi akhiri zaman, nitakaowaleta katika zama za mwisho. Saukrimuhum bishahri Ramadhan, waja hao nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, hakika mimi nilipokuwa na kusemesha wewe, baina yangu mimi na baina yako wewe palikuwa pana pazia 70,000. Fa idha samati ummatu Muhammad shahrahum, ummati Muhammad watakapofunga mwezi wao wa Ramadhani siku 30, fa asfarat alwanuhum, rangi zao zikawa za njano kwa njaa, wa abyadhat shafahuhum, na midomo yao ikawa meupe kwa njaa. Anzi'u tilka alhujba waqta aliftar, zile pazia 70,000 zilizokuweko baina yangu mimi na baina yako wewe nitaziondosha wakati wa kufuturu. Wakati wa kufuturu ndio kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu na mja wake. Wewe uliyefunga na wewe ambaye hujafunga kwa sababu ya dharura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu na wewe. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mbali na wewe eti kwa sababu una dharura hujafunga, kwa sababu nia yako ilikuwa ni kufanya nini? Nia yako ilikuwa ni kufunga. Sasa jitahidi baada ya dua hii, nenda katunze tende zako mahala ambapo ni salama. Wakati ule muadhini yuwatoa adhana, chukua tende zako, kisha mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, saa ya wakati wa kuftari. E Mwenyezi Mungu, naomba kwa siri nyingi kubwa kubwa ulizoziweka kwenye malighafi hii ya tende, ninakuomba kwanza tende hii iwe ni sababu ya kuleta shifaa katika mwili wangu, lakini tende hii iwe ni sababu ya kubatilisha kila aina ya uchawi ulioko katika mwili wangu. Tende hii iende ikaondoshe sumu zilizoko katika mwili wangu. Utanuia kile ambacho unaona kinakutaabisha. Halafu chakula chako cha kwanza unachotakiwa kukila iwe ni tende. Kisha baada ya hapo unaweza ukanywa maji. Usiingie kwenye mihogo huku, kwenye maharagwe. Kitu cha kwanza iwe ni maji baada ya tende. Utakuwa umefanya jambo kubwa, utakuwa umefanya jambo zito. Na wewe ambaye hujafunga, wakati ule adhana inatoka, wewe kania, lakini mwisho wa maneno yako unatakiwa uyafunge kwa kusema bihaqi saimin, ninakuomba kwa haki ya hawa waliofunga hawa. Kisha ndio utakula. Wewe una dharura zako au wewe si Muislamu, utasema bihaqi saimin, kwa haki ya hawa waliofunga, kisha utakula. Na huzuiliwi kila siku ya dua kuja na tende, huzuiliwi, kwa sababu unatakiwa utumie tende ikiwezekana hata mwezi mzima. Halafu baada ya Ramadhani jilinganishe na yule ambaye alikuwa hafanyi uradi huu, utaona kuna tofauti kubwa. Kwa mimi na nyinyi siku ya leo tushirikiane katika dua hii ya tende, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mazito tulionayo, tusemeni amin. Baada ya kulisema hilo, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mabadiliko kidogo ya dua zetu. Dua siku ya Jumamosi ilikuwa ikifanyika jioni, hatuwezi kufanya tena jioni, na hii imekuwa ni ada kila mwezi wa Ramadhani unapoingia ratiba huwa zinabadilika. Dua zote zitakuwa ni siku ya asubuhi, na itakuwa ni kuanzia siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa nini tumeiongeza Ijumaa? Kwa sababu huu mwezi ndio mwezi wa dua na tunatakiwa tuvune. Ni mwezi ambao watu wanakuwa katika saumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibia dua za watu wanapokuwa katika saumu mpaka ule muda wa kufuturu. Sasa kwa nini tusiutumie mwezi huu angalau kwa siku tatu hizi, Jumamosi na siku ya Jumapili? Lakini pia lazima tuzitumie hizi nyakati za kuftari. Siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunatoa kombe maalum. Kombe maalum ambalo litachangiwa kwa sadaka ya shilingi 1000 tu. Kwa nini? Kwa sababu tunanunua maji ambayo ni safi. Tutakuwa tukinunua hizi chupa za jambo ambazo ni ndogo, hizo ndizo zinachanganywa na kombe. Kwa hiyo utakuwa ni sawasawa umenunua shilingi 500 maji yako, lakini pia umechangia lile kombe ambapo ndani yake kutakuwa kuna miski na zaafarani. Ni shilingi 1000 tu. Tunataka tukusaidieni, Ramadhani inaisha na matatizo yamemalizika. Kwa hiyo Ijumaa litatolewa kombe, Jumamosi itatolewa kombe na siku ya Jumapili. Wewe unakuja na sadaka shilingi 1000 tu. Halafu hili kombe kila unapotaka kufuturu wewe litumie. Nadhani kwa siku tatu hizi na siku nne ambazo hakuna makombe itatosha hii, kwa sababu wakati unafuturu utakunywa gao moja tu la kombe basi, na siku ya pili utafanya hivyo na ya tatu, siku nne itakutosha chupa moja. Kisha Ijumaa na Jumapili na Jumamosi unakuja kuchukua chupa nyingine. Ni kombe ambalo litakuwa linatumiwa wakati wa kufuturu. Kwa hiyo eleweke, Ijumaa inayokuja asubuhi kutakuwa kuna dua hapa na litatolewa kombe hilo. Utaruhusiwa kunywa kwa sababu maji yatakuwa ni safi. Tunanunua dukani kabisa. Na Jumamosi asubuhi na Jumapili asubuhi. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu kuliko mambo yote ni kuhusiana na tukio lililoko mbele yetu, tukio la dua ya ngamia. Watu wa Mwanza mmekuwa wazito sana. Mimi juzi nilikuwa Tabora kwa ajili ya kuendesha dua ya ngamia. Ule uwanja ulikuwa ni mkubwa zaidi ya huu, yani ni zaidi ya lile eneo la choo pale, lakini watu walifurika na ilikuwa hakuna hata mahala pa kutia mguu kwenye dua ya ngamia Tabora. Kwa wale ambao wamefuatilia kwenye mitandao nadhani wameona, kwa sababu tulikuwa live ZVP Online TV, tulikuwa live Abu Jadawi Online TV. Umma ulifurika, palikuwa hakuna pakutia mguu, na watu walianza kufika kituoni kuanzia siku ya Ijumaa, walilala pale, na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa wao wana miamko.
Mpaka mimi nikawatania, labda kwa sababu Tabora alikaa Mwarabu, na Mwarabu alifundisha ustaarabu, akafundisha umuhimu wa dua. Lakini nyinyi watu wa Mwanza mmekuwa ni wazembe sana, mwitikio wenu sio. Sheikh Masasa ananiambia kumbe Mwanza alikamwa na Marundi, anasema na Bibi Fisi. Mwana Marundi anafahamika, tulimsoma shuleni, lakini huyu Bibi Fisi huyu. Sasa lazima tubadilike jamani, tusizidiwe na watu wa Tabora. Sasa mnamuona yule ngamia aliyoko hapo ofisini, tumemleta kwa gharama. Maki tungesema tuchangishane kwanza ndio tumlete, zoezi lingekuwa gumu, lakini nimetoa pesa zangu mimi, nimemleta kwa gharama zangu. Sasa ili wewe uwe ni mwenye kushiriki katika dua hii, utachangia shilingi 10,000, utapatiwa kadi yako, utakuwa umechangia kuletwa huyo ngamia. Na ndio maana siku hiyo utanuia, e Mwenyezi Mungu, mfanye ngamia huyu awe ni fidia juu ya matatizo yangu nilionayo, na unikubalie sadaka yangu hii ya kichinjo, kwa sababu utakuwa umechangia shilingi 10,000. Itakuwa hakununua tena Sheikh Abu Jada, utakuwa umenunua wewe. Mimi nimefanya kukukopesheni tu ngamia aje, nyinyi mchangie ili zile gharama za ngamia ziweze kurudi. Sasa zoezi hili tutakuwa tunalifanya kila siku ya Ijumaa, watu wajiandikishe, na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa mfano leo wanatakiwa watu wajiandikishe. Unajiandikisha na hapa hapa unapatiwa kadi yako. Wewe itunze hiyo kadi, utakuja nayo siku ya dua ya ngamia. Ni dua muhimu mno. Lakini baada ya dua ya ngamia utapatiwa nyama dawa, na wala sio mnofu dawa, nyama dawa utakula wewe pamoja na familia yako. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, redioni tutazungumza faida ya nyama ya ngamia, namna inavyoshughulikia maradhi, namna inavyoondosha uchawi, tutazungumza. Maana huu ni mwezi wa ngamia, mwezi mzima huu. Sasa muhimu msiniangushe. Kwa wewe ambaye umejaliwa wasaa, baada ya dua njoo umuone Sheikh Abedi hapa na shilingi 10,000 yako, utajiandikisha na utapatiwa kadi yako. Utashiriki kwenye dua ya ngamia na utapatiwa nyama ya ngamia. Hilo nitaka nilizungumze. Na muwe mnajenga utaratibu wa kufuatilia darsa zetu tunazotoa redioni. Redio tunazotumia ni tatu. Tunatumia Metro FM 99.3, ni saa 1 na dakika 45. Wakati ule unafuturu wewe tuni 99.3 Metro FM. Sikiliza darsa zetu. Lakini vile vile baada ya kutoka tarawehe tutakuwa tunafanya darsa Dira FM 94.1. Ikra FM ni saa 3 na robo. Fuatilieni, kuna mazuri tutakaokuwa tukizungumza yanayohusu dua ya ngamia. Kwa hiyo mjiandikishe kwenye dua ya ngamia. Wewe ambaye unayo fursa, anza leo ujiandikishe hapa, kisha upatiwe kadi yako. Na tunayo idadi maalum ya kuwapokea. Ikikamilika hiyo idadi, dirisha linafungwa, kwa sababu tunataka watu wote waenee ile nyama ya ngamia. Sasa hatuwezi kuchukua idadi ya watu wengi, na ndivyo tulivyofanya Tabora. Ilipokamilika ile idadi, dirisha lilifungwa. Kwa hiyo muhimu ni kuwahi mapema. Usiseme nitajiandikisha, nitajiandikisha, si bado. Tuna idadi maalum. Ikishakamilika hiyo basi tena. Kwa sababu muda umekwisha, nilikuwa nataka nimzungumze ngamia, nizungumze nyama ya ngamia ina faida gani, lakini tutazungumza redioni. Muhimu ni kuzingatia Ijumaa mapema hapa asubuhi tutafanya dua, na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, na siku zote hizo tutakuwa tukitoa kombe la maji safi ambalo litatolewa kwa sadaka ya shilingi 1000. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya haya yote tunayoyaendea, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Tusemeni amin. Kwa inshallah tutaingia katika dua. Kwa wale ambao hawajapata tende waje wachukue tende, kwa sababu ni dua ya tende. Baada ya manuizi utapuliza tende zako, na mwisho wa dua utapuliza tende. Kwa hiyo wewe ambaye hujapata tende ziko hapa, njoo na sadaka yako ya shilingi 2000 ili uweze kupata tende. Tutumie dakika chache hizo kukamilisha zoezi hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.